Lazima uje kwa support ndugu zetu Simba, unaona.
Ndio.
Mpira unazidi kukua Tanzania, unaona. Kwa hiyo ni chachu ya maendeleo ya mpira Tanzania. Kwa hiyo sisi ni mashabiki.
Nimekuona kwenye siku ya Simba kuuza jezi zao hapa katika duka la Vunja Bei. Kitu gani kimekuleta hasa hapa?
Ujue, yani tuseme kama ni biashara na mpira unazidi, ni chachu mashindano. Kwa hiyo jezi zao tumezipenda na ubunifu unazidi kukua. Kwa hiyo nimekuja kwa mtani kumsupport.
Ukiangalia jezi yako na jezi ya Simba, wewe ukilinganisha hizi jezi mbili, ipo ambayo unaiona hii jezi kweli inavutia?
Yaani kiukweli katika jezi ya Simba nimeipenda nyekundu, yani nyeupe na nyingine. Nyekundu sijaipenda.
Nyekundu je?
Imejirudia. Imejirudia. Nimependa nyeupe na nyingine. Is good. Fresh kabisa.
Kwa upande wenu nyie, watu walikuwa wanatoa comment nyingi sana kwenye jezi ambazo wamezitoa mwaka huu. Hii ya njano ambayo umeivaa wewe na ile ya kijani, watu wamesema hii inakuwa jezi mbona inakuwa na manyumba? Hii nayo wanasema jezi inakuwa kama na tandabui.
Kwanza angalia jana tumecheza tumefungwa tumepoteza, lakini ndio tunavyoenda katika soka, lakini angalia jezi tuliovaa mara pili ni nzuri zaidi, ambayo ni hii hapa niloivaa mimi leo ya nyumbani ni nzuri sana.
Kwa hiyo unataka useme kwamba mtani wako mwaka huu amekupiga bao?
Hapana. Hata kidogo. Hajanipiga bao. Simba hajanipiga bao.
Umetobolewa bana wewe. Mapema tu.
Sema nimekubali.
Baba nimetobolewa tena? Sijatobolewa bwana. Sijatobolewa. Sijatobolewa bwana. Ni kawaida. Sio ila sio ligi wala mashindano, ni mechi ya kujipima nguvu. Kwa hiyo kufungwa ni kitu cha kawaida.
Lakini nguvu yako imekuwa ndogo.
Umepelekewa pumzi ya moto. Siku yako imeharibiwa.
Pumzi ya moto.
Mwaka jana mtani wako alikubali kwamba ulimpiga bao kwenye jezi kali. Mwaka huu na wewe unasemaje?
Kanizidi. Kanizidi kwenye jezi. Kanizidi.
Kakuzidi.
Sawa, kanizidi.
Sasa jana ilikuwaje sasa pale kwa Mkapa?
Ni hali ya mchezo blaza.
Hali ya mchezo.
Ndio, ni hali ya mchezo. Kuna kushinda na kufungwa. Kwa hiyo tumepoteza, tutajipanga, sio ligi ile. Umeona? Kwa hiyo tunajipanga. Tutakutana tarehe 13.
Uwezo wa wachezaji wenu wale ambao mliwasajili kwa fedha nyingi, umeuona na unaweza kuwa.
Umesema kweli huyu hapa.
Kwa wachezaji ambao kwa pale Yanga waliosajili nimemkubali sana Gidilimana. Gidilimana, kuna Aziz Ki, anajua, umeona? Kuna ule beki wa kushoto yupo vizuri. Kwa hiyo lazima wanaingia kwenye kikosi mdogo mdogo, uwezo ukachukua wachezaji moja kwa moja wakaingia kwenye kikosi. Hapana, kwa hiyo tutakuwa pamoja sawa.
Tarehe 13 tunaenda kukutana mtani kwenye mechi ya Ngao ya Hisani pale kwa Mkapa. Mechi hiyo kutokana na mlivyocheza jana ambapo mmepoteza.
Bana naongea.
Unaweza ukaizungumzaje washabiki wa Yanga sasa kwenye mechi hiyo ambayo inawakabili dhidi ya mtani wako tarehe 13?
Sisi tunaomba mashabiki wa Yanga waje wengi sana. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki. Mnyama hatoki, ni wa kwetu. Hata alale usiku amke ni wa kwetu. Sure. Goli moja tu. Namfunga mnyama.
Goli moja.
Namfunga mnyama.
Bwana, shukrani sana. Jezi umezikubali.
Nyeupe na zile nyingine. Haya zimejirudia malonya lonya.
Bwana, shukrani.
Haya baba. Karibu
Bwana, bado natafuta
Kuwepo hapa ilibidi yani nipitie huku juu huku. Umeona nimepita kule ndani kwenyewe watu hapatoshi, yani imebidi wafunge duka kwa muda. Yani ndani kutoka tu ni shida, yani kuna foleni kubwa sana hata ya kutoka. Kwa hiyo yani kwa kusema kweli mimi nashukuru Mungu nimepata uzi huu hapa kwa ajili ya kesho. Naombea Mungu na wengine waendelee kupata, lakini cha msingi hapa ningeomba kwamba serikali ingilie, waweke utaratibu mzuri watu waingie ili kusudi waweze kupishana, watu wa kutoka na kupishana. La sivyo hapa itakuwa ni stampede na watu wanaweza kuumia hapa.
Labda umeipata kwa bei gani?
Jezi kwa sasa hivi hapa zinapatikana kwa shilingi 35,000. Ukipata na uruhusiwi kutoka na jezi zaidi ya moja. Yaani ukiingia humu ndani unatoka na jezi moja tu, haijalishi.
Na kuchagua vipi nyekundu na ruhusa kuchagua?
Kuchagua unaruhusiwa, unachagua kuna jezi nyekundu, kuna jezi nyeupe na kuna jezi ya blue. Kwa hiyo unachagua moja na unanunua hiyo moja tu. Zaidi ya hapo uruhusiwi kutoka na jezi zaidi ya moja.
Unajisikiaje kwa shabiki wa kwanza kupata jezi ya Simba?
Bwana, mimi najisikia amani sana kwa sababu nilikuwa najisikia, yani nilikuwa nawaza namna gani nitaenda kesho kwenye Simba Day. Alafu sina jezi au ninaingia na jezi ya zamani, lakini kwa sababu nimepata sasa hivi yani burudani yani.
Labda kuwashauri viongozi wa Simba kwa sababu jezi imekuwa ni ngumu sana kwa mashabiki kuipata.
Mimi nashauri viongozi wa Simba ambao wananisikia mpaka sasa hivi, msimu ujao wajaribu kuweka utaratibu mzuri ili kusudi tuweze kupata jezi hizi mapema, kwa sababu kwa kusema kweli, pamoja na changamoto iliyotokea, lakini kusema kweli msimu huu Yani kidogo mambo sio mazuri. Kwa hiyo naomba sana viongozi wa Simba.
Ona ili mradi kuingia ndani. Kama unavyoona jamaa anapalamia nguzo pale, watu hawaogopi kabisa. Mtu anachotaka ni kupata jezi yake kuhakikisha anatimiza mapenzi kwa klabu yake. Watu hawaogopi, wanapanda kwa kutumia nguzo za umeme. Hiyo inatosha. Tafuta nyingine. Kupata jezi ya timu yao. Kama unavyoona, watu ni wengi, mashabiki ni wengi, kila shabiki anataka hakikisha anapata jezi ya mnyama ambayo leo ndiyo imetoka rasmi. Na hapa ni Sinza katika duka la Vunja Bei. Watu hawaogopi, kama unavyoona wanaparamia kabisa hizo nguzo hapo. Ngazi imejaa, imesheheni watu wengi kweli kweli. Na watu pia ni wengi nje chini huku wanasubiria kila mmoja apate nafasi ya kupata jezi. Hii ni kwamba jezi zimechelewa kutoka, lakini pia kesho ndiyo siku yenyewe ambayo Simba ana ile sikukuu yake ya Simba Day, na ndio maana pia unaona vurugu hizi ziko nyingi hapa kutokana na kila mmoja anataka apate jezi hiyo ya kuweza kuingia nao uwanjani katika siku ya kesho. Na haya ni mapenzi kwa mashabiki, wanaona kila mmoja hawezi kwenda hivi hivi katika dimba la Mkapa bila pasipokuwa na jezi, na ndio maana tunaona vurugu zimekuwa ni nyingi. Siku yenyewe imebakia moja tu, siku zimeisha. Kwa hiyo watu wanataka wapate jezi za mtoko za kuingia nazo katika mechi ya kesho. Kama tukumbuke, watani wao Yanga wao walipata jezi, walitangulia kutoa jezi mapema kabla ya siku ya Mwananchi, na vurugu pia haikuwa kubwa sana kama tunaiona sasa hivi, kwa sababu leo hii ni siku ambayo ni ya mwisho, kesho ndio tukio lenyewe, na watu wanapalamia nguzo kama vile unavyoona, ili mradi kuhakikisha wanapata jezi. Hii ni hatari, lakini ni mapenzi ya mashabiki kwa timu yao. Lakini pale juu tunamuona kuna shabiki wa Yanga naye amepalamia nguzo pale. Hatuelewi shabiki wa Yanga yule.